Kwa majina naitwa Mwinjilisti Emmanuel Robert Mboje, ni mwenyekiti wa mashindano ya New Harvest Christmas Cup yanayoendelea hapa Chibe. Kwa hiyo tulikuwa na mashindano siku ya leo kati ya Combine FC dhidi ya Mlimani City, nayo yamemalizika vizuri kabisa, lakini zaidi ya yote nataka tu niwaambie ya kwamba kesho tutakuwa na mapumziko, lakini Jumanne pia tutakuwa na mapumziko. Siku ya Jumatano mechi itaendelea, atacheza mshindi wa tatu, lakini siku ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni Alhamisi, hapo ndipo fainali itaenda kuchezwa. Nataka tu niwajulishe kwamba siku ya Jumatano itakuwa na mashindano mengine ambayo yatakuwa yamefanyika hapa kama vile kuvuta kamba, kufukuza kuku, kunywa soda pamoja na mbio za baskeli. Tutalindima tena siku ya Jumatano mahali hapa asubuhi. Tukutane asubuhi mahali hapa ili tuje tusherekee tena tufurahie. Michezo mingi itakuwepo hiyo siku. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wakazi wote wa Mwamapalala, Mwalugoye, Chibe pamoja na Busambiro na nje ya kata yetu ya Chibe, na waomba sana wote tukutane siku hiyo, siku ya Jumatano ambapo tutakuja kushiriki tena kwenye yale mashindano. Hakuna kwamba tutakuwa na mambo mengi, lakini nachowaomba mje watu muhudhurie, ili japo wale watu wa kuvuta kamba tutawapata hapo hapo kwenye mashindano, lakini wale wa baskeli pia nazidi kuwasisitiza muweze kufika siku ya Jumatano ili tuweze kuendelea na bonanza letu la New Harvest Fellowship Church linaloendelea mahali hapa.
Kwa majina naitwa Mikael Venus Masunga. Naam, ni kocha wa timu ya Kombaini toka Mwalugoye.
Hongera na pole kwa mchezo.
Asante sana.
Iliwachukua kipindi cha pili kuweza kupata ushindi ambao umewafanya muweze kusonga mbele katika mashindano haya. Kipindi cha kwanza shida ilikuwa ni nini kwa wachezaji wako?
Shida ilikuwa ni kwanza walikuwa na pressure ya mchezo. Lakini cha pili walikuwa wachezaji wangu hawajatulia. Unaona, lakini haya ni mashindano. Mashindano maana yake sio mazoezi. Ninavyofahamu mashindano ni mashindano tu. Naam.
Okay, hiyo pressure ambayo umeweza kuizungumza kwa wachezaji wako uliweza kuituliza vipi?
Niweza kuituliza kwanza baada ya time nilifanya kitu kimoja, niliwatuliza wachezaji wangu, niongea na wachezaji ili kusudi watoe pressure ya mchezo.
Okay.
Naam.
Sasa unakwenda kukutana na Ning'wa kwenye mchezo wa fainali, labda unawazungumziaje wapinzani wako ambao unakwenda kukutana nao, lakini pia vijana wako unawapanga vipi?
Ning'wa siwezi nikasema kwamba ni timu mbovu, ni wazuri. Haya ni mashindano kama nilivyosema awali. Kwa hali hiyo basi ninavyofahamu tusubiri dakika 90.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Hamisi Ntiga, mzaliwa wa hapa hapa Chibe.
Okay, bana amepoteza mchezo. Pengine una neno gani kwa wachezaji na mashabiki wote kwa ujumla?
Mashabiki zangu na washauri tu nipe moyo na timu yangu aipe nguvu ili mechi inayokuja tuweze kupata angalau mshindi wa tatu.
Okay, labda una neno gani juu ya mashindano haya kwa ujumla?
Mashindano yako vizuri. Sina maneno mengi sana ila mashindano yako vizuri.
Kwa zaidi mimi naitwa Yusufu. Mchezo umeenda vizuri. Mchezo wa leo umecheza vizuri. Nishukuru sana kwa upande wa washabiki wamejitokeza kwa wingi. Mechi ilikuwa vizuri, referee ilikuwa vizuri. Moja jambo tu kumshukuru Mungu, point tatu zimekuja kwetu. Tukutane finali ndio jambo la msingi sisi tunaomba.
Okay, kuna nafasi nyingi sana ambazo umezitengeneza lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kuzitumia mpaka ikawalazimu kipindi cha pili kuweza kupata goli ambalo limewafanya muweze kusonga mbele katika mashindano haya. Shida nini hasa?
Kwa upande wangu siwezi nikajaji sana. By the way ni sehemu tu ya mchezo wa mguu. Kwa maana kukosa nafasi, kufunga nafasi ni jambo tu la kufanyia mazoezi uwanjani au nje kwenye uwanja wa mazoezi, tutarekebisha zaidi zaidi, mambo yataenda vizuri. Kimsingi zaidi kocha ameona ambacho atafanya ni kurekebisha tu kwenye uwanja wa mazoezi, mambo yataenda vizuri. Tutaendelea tu kujipanga, tuangalie finali itakuwaje. Jambo la msingi tunamwomba Mungu ambalo litakuja mbeleni tutalipokea. Msingi zaidi kocha anasisitiza ni ushindi. Kwa maana tumejipanga mechi ya leo, kosa ni sehemu ya mchezo. Cha msingi zaidi tumepata ushindi, furaha kwa wachezaji, furaha kwa benchi la ufundi kwa ujumla.
Unakwenda kukutana na Ning'wa ambao ni wapinzani wenu, unawazungumziaje hawa wapinzani?
Kwa upande huo siwezi kawajaji kwa sababu sijaona nao. Bali mimi nachoomba hiyo tarehe ambayo imepangwa wafike uwanjani, sitafika mapema. Kazi wanayo, kwa hiyo wajipange na sisi tutakuwa tutajipanga kwenye uwanja wa mazoezi. Jambo la msingi tutamshukuru Mungu kwenye uwanja wa mazoezi tutafanya vizuri na wao waje, tutakutana hapa hapa, tutaoneshana ubavu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Andrea Mayunga, natoka kwenye timu ya Mlimani City FC.
Bwana, amepoteza mchezo wa leo, labda pengine shida ni nini?
Shida ni mapungufu madogo madogo yaliyotokea, lakini mapungufu kwenye mchezo huwa yapo. Tumefanya mistake ndogo tukaadhibiwa.
Kuna nafasi nyingi sana ambazo mmezitengeneza kipindi cha pili, lakini mmeshindwa kugeuza kuwa ushindi na mkaadhibiwa. Labda pengine wachezaji mlikuwa mnawaza nini mkiwa uwanjani, lakini pia ni kwa nini mmeweza kufanya makosa kama hayo?
Kwa haraka haraka yale yalikuwa kama wachezaji wetu walikuwa na pressure, ndio iliyopelekea mpaka pale tunaadhibiwa bao moja.
Okay, unazungumziaje sasa mashindano hayo kwa ujumla na unakwenda kucheza na Mwamapalala kumtafuta mshindi wa tatu?
Ile mechi dhidi ya Mwamapalala tumejiandaa vizuri, tutajiandaa vizuri ili kumkabili Mwamapalala ili tuweze kusimama nafasi ya tatu. Tunaenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na Mwamapalala.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.